Sports Club point leo zilizopata leo hizi hapa hizi. Walioturudisha nyuma ni Kayoko. Yaani sisi tuna Kayoko walioturudisha nyuma kwa pointi hizi za leo. Leo hii tuna gap ya pointi 5. Game ya pointi ngapi? Pointi 5. Sasa pointi 5 vita kwa vipi? Pointi 5 lazima tuzilipe kwa njia yoyote. Na tayari zilipa ni Yanga Afrika ama timu nyingine ambayo itaifunga Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla sisi siku ya leo tumepata pointi 3, lakini pointi 3 hizo tulizozipata ni juhudi ambazo ni Simba B iliyocheza leo. Nyie mjaelewa. Simba B ndio imeanza ambao na bench, Simba A ilikuwa bench. Kilichofanyika Simba B imetoa magoli mawili, Simba A na B ikachanganyikana ikapata goli la 3. Ndio kilichofanyika leo. Maana Simba B inatafuta namba ili ipate first 11 ndani ya mwalimu wetu. Ndio wao leo waona sasa wamejituma leo kuliko unavyofikiria. Chasambi amecheza, unaweza kusema Chasambi sio yule. Leo mpaka yule bwana yule ambaye unasemaga afungagi siku zote. Leo jamaa ambaye anafunga kitambaa kichwani, Mganda yule mwenzetu Mukwala. Pamoja na kusema watu wanasema kwamba hajafunga, lakini kuna juhudi ambayo amezionyesha. Ndio maana kocha hajamtoa akaweka double striker, mkamuona akacheza na nani? Na Ateba, mfalme wa Simba Sports Club. Mwaka huu niwaambieni, Simba Sports Club kwa wachezaji hawa tuwape muda tu. Ndio maana unaona Mutale kama Mutale karudi kwenye form. Watu wengi wanasema mwalimu kwa nini unamwanzisha? Ni kuna watu wengine wanagain taratibu. Wao hawawezi wakagain mara moja. Kwa hiyo unaona Mutale alivyofanya. Mutale sasa hivi anaonekana ni stand ndani ya Simba Sports Club. Taratibu taratibu wachezaji wote watakaa stable. Simba mwaka huu tunachukua ubingwa wala haina doubt yote. Wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba yao. Mwaka huu tunachukua ubingwa bila shida yoyote.
Bwana, goli tatu leo mmezitanguliza 3-0. Pengine labda tukitarajia kitu cha namna gani kwa Simba hii ambayo tunaiona imescore ndani ya goli tatu leo?
Ni kuchukua ubingwa tu na kufika fainali kombe la shirikisho ambayo Simba atacheza na Zamalek. Hizo habari ya mjini au mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika eti kuambia eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamwingiaje kwenye 10 bora wakati yeye hayupo? Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa. Kafu nao kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania.
Kwa hivyo Yanga hawakustahili.
Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili.
Kwa hiyo wanastahili nini wao?
Yanga hastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa?
Si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya CAF golikipa bora?
Lakini nyinyi nielewa zile rank zilizowekwa zijawekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyie Simba Sports Club mnachukua nyinyi tempesi kwa sababu nyinyi ndio wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Mchungaji, tuzungumze hiki. Djigui Diarra anagombania miongoni mwa tuzo bora za Afrika. Mkiwa kama wana Simba, nyinyi mnaweza mkampigia kura pengine.
Hatuwezi kumpigia kura, maana kuna watu wengine wana uwezo zaidi yake yeye. Maana hata ubingwa wenyewe hawajawahi kuchukua. Wa Afrika kombe la shirikisho wala barani Afrika hawajawahi. Utampigiaje mtu kama yule? Haiwezekani.
Kwa ni ngumu yeye kuchukua.
Ni ngumu na hawezi kuchukua. Hata chukueje?
Lakini Yanga hawana jambo dogo.
Jambo dogo lipi? Wamefanya nini? Hawana cha mpaka mida hii.
Tarehe 19.
Nasema hivi, tarehe 19 hawatufunga Yanga Afrika, sisi tumefungwa na Kayoko. Hatujafungwa na mtu yote, Kayoko ndo katufunga. Mechi ile ubao lingebidi usome 2-1. Yanga goli lao tila doubt. Penalti zetu zile mbili zimeenda wapi? Ndio swala hili tunalohoji mpaka leo hii hapa. Lakini mimi niwaambie mambo haya, ngoja niwaambie watu hawajajua. Mambo yanavyoelekea ni mabaya. Tumeona mechi ya juzi ya FC Lupopo na Mazembe.